Shehe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke amekutana na wazee wa mkoa wa Mwanza kujadili mustakabali wa mambo mbalimbali, hasa mafanikio na maendeleo ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Katika kikao hicho, Shehe Kabeke amesema wazee wametumia fursa hiyo kumpongeza Mufti wa Tanzania Shehe Abubakar Zubeir bin Ali kwa mabadiliko aliyofanya katika kipindi kifupi tangu aingie madarakani.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na kikao muhimu, kikao kizuri, kikao chenye raha na furaha. Kama mlivyoona tarehe 1 tulikula chakula cha mchana na yatima, tukaufungua mwaka kwa kutabaruku, kwa kula chakula na kupata dua za yatima, alhamdulillah. Lakini leo tumepata baraka nyingine, toka asubuhi saa 4 tumekuwa na wazee wetu wa mkoa wa Mwanza kutoka katika wilaya zetu zote 7, na kwa kiasi kikubwa wamewakilishwa na wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri, kikao cha furaha, kikao ambacho kimejikita katika kusikiliza maendeleo na mafanikio yaliyofanyika kwa miaka 5 toka tumeingia hapa madarakani mwaka 2018 mwezi wa 10 mpaka leo. Mengi tuliyoyafanya tumewaeleza wazee wetu, lakini wazee wamekuwa na maswali, wanataka kujua vitu vingi, tumewafahamisha. Hata vile ambavyo walikuwa na wasiwasi navyo tumewaeleza hali halisi ilivyo, na wao wazee hawakusita kushauri, kuelekeza. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri, na mpaka tunamaliza wazee tumekumbatiana, kufurahikiana, lakini tumepata dua yao wazee wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aikubali dua hiyo ili mwaka huu 2024 tuende nao vizuri. Na kubwa zaidi, wazee wamesisitiza tu kwamba wanampongeza Mheshimiwa Mufti kwa namna anavyoendelea kulisimamia baraza kwa mabadiliko makubwa aliyofanya ndani ya baraza ndani ya muda mfupi toka alivyoingia madarakani ile 2015 mpaka leo miaka 9 hii 8 ya Mheshimiwa Mufti, kwa kweli imekuwa miaka ya nuru, miaka ya dhahabu. Lakini wazee hawakusita kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazee wa baraza wameeleza wazi imani yao ilivyo kwa Mheshimiwa Rais, lakini wazee wameendelea kuiomba Mwenyezi Mungu taifa letu la Tanzania, Mwenyezi Mungu alidumishia amani na utulivu, na wamehusia sana kwenye eneo la maadili, lakini kuna mambo wameyahitajia yaangaliwe vizuri na viongozi wa baraza kuanzia chini mpaka juu. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri ambacho sisi kama viongozi wa baraza wakiongozwa na mimi kama shekhe, nikiwa shekhe wa mkoa na wasaidizi wangu wote kuanzia mkoani na wilaya zote, tumewaahidi wazee tunayapokea waliotuelekeza na kutushauri na tunakwenda kuwafanyia kazi.
Sambamba na hilo, Shehe Kabeke amefafanua mchango wa wazee kwa BAKWATA huku akiwasa Watanzania kuona umuhimu wa wazee katika jamii na kuwaheshimu.
Wazee wana mchango mkubwa katika maendeleo ya BAKWATA ya mkoa. Kwanza baraza lenyewe ni la zamani kama unavyoona tayari lina miaka 55. Kwa vyovyote vile waliolianzisha ni wazee. Lakini pili, hata sisi ambao tunasema ni vijana sasa tunakwenda kwenye huo uzee, lakini tayari tumepokea kijiti hichi kutoka kwa wao wazee. Kwa hiyo haya mazuri yote tunayoyaona leo ni mazuri yaliyofanywa na wao, sisi tunakuja kuyaendeleza, na ndio maana siku zote tumeendelea kukemea. Kuna baadhi ya watu huwa na lugha ambazo si nzuri kwamba wazee hawakufanya kitu, wazee hawajafanya hichi, lakini wazee hawakufanya nini wakati tumeyakuta mambo yote wametayarishia wao? Hata yale tunayoyapigania leo tunagombana kwayo, yote ni wazee ndio walioyatayarisha, sisi tumeyakuta. Juhudi tulionayo sisi ni kuhakikisha tunafanya mawili. Jambo la kwanza, kuhakikisha tunayaendeleza waliotuachia wazee na walioanzisha wazee. Lakini juhudi ya pili ni sisi kuanzisha mambo mapya ili na sisi kama wazee wa baadaye, wale wajao waje wanufaike na yale tutakayoanzisha sisi kama ambavyo sisi tumenufaika na yale walioanzisha wao. Kwa wazee wana mchango mkubwa katika baraza hili, na ukizingatia kwanza wazee ndio waliopata fikra ya kuasisi chombo hichi ambacho kimekuwa msaada na leo ni mwavuli wa Waislamu wote nchini. Rai yangu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hapa niseme kwa Watanzania wote, hakuna jamii iliyonusurika, jamii iliyostaarabika, jamii yenye maendeleo kama itadharau na kupuuza wazee wake. Sisi katika Uislamu huku tunafundishwa la tasubu dahar. Katika hadithi al-Qudsi tunaambiwa usitukane ya kale. Mungu mwenyewe anajisifu kwa kusema ana dahar, mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu ni wa kale, ukhalibu laila wan nahar. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, lakini sisi kama Watanzania, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Budha, uwe Hindu, uwe katika imani yoyote, umetokana na wale waliokuwepo kabla yako. Kwa hiyo sisi ni zao, sisi ni rasilimali ya wazee. Wito wangu ni kila kijana, kila mtoto, kila aliyoko duniani leo hai aone umuhimu wa wazee, kuwaheshimu wazee, kuwasaidia wazee. Na ndio maana tunaendelea kutoa wito hata zile huduma za afya wanazolalamikia kidogo wazee ziimarishwe, na tunampongeza rais wetu kwa namna alivyoimarisha eneo hilo, lakini kasi iongezwe. Na wazee tunaendelea kuwaomba watuombee dua, wale ambao tuko barabarani, tuko Ofisini, wazee waendelee kutuombea dua, kutuburaia ili mambo yetu yaendelee kuwa vizuri.
Kwa upande wao, wazee wa mkoa wa Mwanza walikuwa na haya ya kuzungumza.
Jina langu naitwa Omari Kamela Kasunzu, ndiye mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Mwanza. Wazee wamefurahika sana na mengi yalikuwepo ya kuweza kumzungumza kijana wako kwa kumpa uwezo na kumpa nguvu ya kuweza kuendelea tena kwa mwaka mzima. Maneno mengi yanayopita, lakini hususwa kadiri mtu anavyofanya vizuri, binadamu ndiyo huwa hivyo, lakini lengo na madhumuni asili haswa hususa Mwafrika, huwezi kufanya kazi bila kuita wazee. Wazee ndio wenye jukumu la kila, wazee ndio walioanzia huko nyuma kaona. Kwa hiyo busara hiyo iliyotumia shehe wetu wa mkoa, busara ya maana ya kila mwaka kuweza kukutanika nako.
Jina langu naitwa Titi Musa Juma, ni mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu JUWAKITA wilaya ya Nyamagana. Kitu ambacho nilichonufaika mimi, kwanza nimefurahi, nimpongeze shehe wangu wa mkoa wa Mwanza kukumbuka kuwakusanya wazee wa mkoa wa Mwanza na kuweza kupata maoni ya aina mbalimbali. Ukweli wazee wameweza kutoa madukuduku yao, wamesema ukweli usiopingika, yale yanayowaudhi. Kwanza misikitini. Misikitini watu wanadai kuna faraka nyingi, ni kweli zipo, lakini ni wenyewe waumini ndio wanaoweza kuleta, kwa sababu waumini wa mkoa wa Mwanza wanataka wao, wanadai shehe yeye ni mgeni, lakini huko misikitini kuna watu nao wanataka ule uzawa waongoze wao kama wao, na wakati Uislamu msikiti ni wa Mwenyezi Mungu, Uislamu unataka kila mtu aongoze. Kitu nilichonufaika leo, wazee kutoa maoni yao na kuweza kumshauri shehe.
Mimi naitwa Ibrahim Hashi, ni mzee niliyoalikwa hapa. Hichi kilichotokea leo ni cha mfano sana kwa taasisi zingine, sababu hizi taasisi zingine zinaongozwa kama na baadhi ya vikundi vya watu, wanakuwa ni kama familia. Sasa hawa watu huwa wanaweka wazee mbali sana kwa sababu ya maslahi yao binafsi, lakini taasisi ya BAKWATA ni taasisi kubwa nchini na ina ukomavu, na shehe wetu wa mkoa ameonyesha kwamba na yeye sasa amekomaa.
Jina langu naitwa Juma Abdalla, naishi Mkolani. BAKWATA naiona ni safi tu, haina ubaya. Hata mimi naishughulikia sana nakaa naabudu kwa BAKWATA, siendi kwa jambo mengine. Mimi hapa nina miaka 99 tangu nizaliwa hapa hapa Mwanza. Basi kwa hiyo naomba BAKWATA iendelee na mambo yake mazuri, wazidi kutusaidia.
Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.